فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. Amma ba'du, leo tutaingia katika mlango mwingine fi ikhtilafi al-ummati fi idafati al-kalam an-nafsi ila Allah ta'ala. Katika mlango huu tutaangalia tofauti iliyopo kati ya umma wa Kiislamu katika kumnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala maneno ya nafsi. Anasema Samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili, la yartabu aqilun anna Allah ta'ala yusarrifu al-wujuda kama shaa. Hakuna mwenye akili yoyote yule aliye na shaka juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ulimwengu anauendesha anavyotaka, wa anna kulla dharratin fil kauni au ma kana adaqqa minha laysa fi wus'iha an takhruja an tadbirihi subhanahu wa ta'ala, na kwamba kitu chochote kile kilichopo ulimwenguni hata kama ni kidogo kupita kiasi hakiwezi kujiendesha chenyewe kikatoka katika kuendeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad akhbara subhanahu an sur'ati infi'ali almumkinat hasba amrihi haythu qala, na Allah subhanahu wa ta'ala ametufahamisha uharaka wa namna mambo yanavyofanyika kwa mujibu wa amri yake pale aliposema, innama qawluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun, hakika kauli yetu tunapokitaka kitu kiwe tunakiambia tu kuwa na kinakuwa. Wala raiba anna fi hadha taqriban liladhhani lihaqiqati khitabi Allah ta'ala lilmumkinat indama yuridu kainunataha au adamaha au ay shay'in mimma yataallaqu biha, na hapana shaka yoyote ile kwamba aya hii iliposema kwamba Allah anapotaka kitu huwa anakiambia kiwe, ibara hii imekuja kukaribisha tu katika ufahamu wa binadamu ule uharaka wa kufanyika kwa kitu wakati Allah subhanahu wa ta'ala anapokitaka kiwe au kisiwe, au anapotaka kitu chochote kile katika hivi vitu ambavyo inawezekana kuwa kwake na kuto kuwa kwake. Wa la raib anna hadha alkhitab inma huwa ibaratun an at-ta'alluq at-tanjizi liiradati llahi limuradi llahi ta'ala bilmumkinat, na hakuna shaka yoyote ile kwamba mazungumzo haya aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tunakiambia kuwa na kinakuwa, haya ni maelezo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa tufahamu kwamba pale matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala yanapotaka kitu fulani kitekelezeke, basi yatimu dhalika bisur'atin la taktanihuhu madarikul khalq, kinatekelezeka na kutimia na kuwa kwa haraka ambayo haiingii katika akili ya binadamu. Wa maana hadha annahu laysa hunaka khitabun bikafin wa nun, na maana ya maelezo haya ni kwamba ina maana hakuna kuzungumza kwa kutumia kaf na nun, kwamba kun kuwa, fayakun kikawa. Waqad qarraba hadha almaana ila aladhhan, na ameikaribisha maana hii katika akili al-Imam Ibn Abi Nabhan, al-Imam Ibn Abi Nabhan Alipozungumza kuhusiana na masala hii, ambapo tutakuja kuyaona maneno yake insha Allah katika darsa ijayo. Leo tuishie hapa. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت